Hiyo kunahitajika ukombozi mkubwa sana. Tuko katika eneo la pili, nazungumza afya ya mwili, ina mambo mengi. Kwa natamani sana na ni maombi yangu, yani uwe wewe, yani uwe wewe, na kama sio wewe, tunataka wewe sasa awepo, na kama sio wewe, tunamtaka wewe sasa awepo. Kama ni mfungwa tu, umefungwa na upo kwenye mwili wako, lazima ufunguliwe uwe huru. Na kama ulishachukuliwa mateka, za watu hao walioibiwa, wamefichwa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye mashimo. Sasa kuna watu ambao unamuona unapishana nao barabarani, lakini kumbe alishachukuliwa na akafichwa kwenye mashimo. Jamani, huyu mtu aliwahi kuugua akaponea chupuchupu. Kuna mambo mawili, huyo mtu alishakufa, lakini mwili wake kuna kitu kingine kiliwepo. Huyu mtu alikuwa analilia jina, alipopewa tu ile jina la bibi yake na akanyamaza. Kwa kuna kitu kingine kinaishi kwenye ule mwili. Kwa kuna watu waliochukuliwa wakiwa wadogo, lakini kukawa kunaishi vitu vingine kwa niaba yao kwenye miili yao. Kwa hiyo huduma za maombezi, ukombozi hizi za urejesho zinafichua vitu vingi. Kuhakikisha umekuwa wewe na unavikwa mamlaka na Yesu. Anasema mtapokea nguvu, vikwa uwezo. Nataka usimame hapo uanze kujiangalia. Ni wachache sana, lakini wengi walikuwa wabaya. Usiku ule nilianzisha operation hapa ya kuombea watu walikuwepo kwenye maombi, walikuwa wamekusanyika usiku. Ilikuwa ni vurugu, ilikuwa ni vurugu kumvua hiyo pete huyo mpendwa aliyokuwa amefunga ndoa ya mapepo. Hayupo hapa. Ilikuwa ni vurugu hapa. Na mimi kwa sababu nina taarifa za kinabii ibidi nikomae. Kwenda kwenye saa 9 hapo sasa ndio nikawa nimemrudisha huyo mfungwa kutoka kwenye lile zizi. Ndio akawa anazungumza sasa alikokuwa na kazi alizokuwa anazifanya. Ni chafu zile kazi za kwenda kulala na wanaume usiku. Wanaanza safari inapofika saa 6 wanaanza safari, na wanakuwa tayari wana vile vioo, wameshaona tayari moja kwa moja wanaotumwa kwa nani leo, wanamuona hapo ule wanayetumwa kwake, idara maalum hiyo. Mfungwa hana uhuru wa kuchagua, anatumikishwa kwa kazi wanayotaka wao. Ndio akawa anasema yani ni kazi ya aibu sana ambao walikuwa wanaenda kuifanya. Kwa hizo ndoto hizo unaonaga watu wanaota, wanaume wanaota, hiyo sio ndoto, ni idara maalum. Lakini wote wale ni wafungwa, ni watumwa, wanatekwa na wanatumikishwa kwa kazi hizo. Sasa unaweza ukawa wewe tunakuona hapa, lakini uhalisia wako haupo hapa. Umefungiwa hata Ilamba kule hata Ikungi kule unafungiwa. Ila upo na kutembea unatembea, lakini unakuwa ni mtu wa ajabu ajabu. Ni kama unavyoweza kuwaona vichaa wa barabarani, kuna wengine sio watu.
Ndio tukawa tumemkomboa huyo mpendwa na Yesu akamsaidia, na sasa yuko kwake anadunda, hata kama pengine alishasahau, lakini hawezi kusahau, hata kama angejizima akili. Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua mtu aliyekuzaa hata kama ni kichaa bado utajua tu ndo aliyekuzaa, hata kama ni mwenda wazimu. Kwa hiyo hawezi kusahau. Sio hiyo peke yake. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo mengi sana. Siku nyingine tena nilikuwa natoka Dar es Salaam, nafikiri nilikuwa nakaribia Gairo Gairo pale, nikaona Bwana ananizungumzishia habari ya mpendwa kuhusu, ilikuwa inazungumzwa habari ya uzinzi, alafu ni mke wa mtu. Anasema hii mbona ngumu hii, sasa ni mzinzi. Mfungwa anatumikishwa kwa shughuli yoyote. Yeye sasa ilikuwa ni ya moja kwa moja. Nilitoka huko sasa nikawa najaribu namwangalia huyo mzinzi anatembea mitaani, anaimba na kwaya. Sasa nikawa najiuliza hapa sasa, hapa hata kumuita mbele hapo uanze kumwambia wewe mzinzi wewe, inaleta changamoto. Kwa hiyo nikakaa kwa siku kadhaa, ikabidi nianzishe operation kwa sababu swala ni la kiroho, limekuja kiroho, ingawa lina sura ya mwili, lakini bila shaka lina kazi ya kiroho. Ndo nilianza msako wa maombi hapo, na bahati nzuri kwa sababu mlengo alikuwa anamfahamu, alikimbia sana humu ndani. Sasa wewe na wewe lazima utoke sehemu kama haupo, kama utaki utafia huko, kwa sababu kuna umri wa kufa, lakini kuna umri wa kuchukuliwa. Inafika sehemu unaonekana kwenye huu mwili sasa umekufa, kumbe umeenda sasa kuungana na nafsi yako kule. Huko ni kitu kingine. Ni sana watu unakuta ana kichao, ana kifafa, utafika muda wa kufa. Sasa kwa hali ya kawaida inaonekana, jamani, mpendwa huyu amekufa kwa sababu alikuwa na kifafa, kumbe ameenda kuungana sasa na nafsi yake. Jamani, alikuwa na matatizo, jamani, alikuwa na shida. Kwa tamani sana kutoka kwenye miliki ambazo sio za Mungu wa mbinguni. Sio hapo peke yake. Siku moja nilikuwa nimesafiri kwenda zangu Sumbawanga. Nikiwa Sumbawanga kule, Bwana akawa amenipatia maelekezo, sababu huduma zetu hizi huwa tunaona mambo. Nikaona kijana mmoja ameshikiliwa na mama fulani amevaa nguo nyeusi, amemshikilia pale. Kwa saa 8 usiku baada ya maono hayo makubwa nikajua kuna shida. Zikapita kama wiki moja, nikasafiri kwenda kijiji kingine. Huko ndo nilikokutana na lile tatizo. Kwa sababu nilikuwa na taarifa, nilipoliona nilijua hii kesi imeisha. Kijana yule alichukuliwa akiwa darasani. Wao waliona nyoka anaingia darasani, ile nyoka huyo nyoka huyo pia akakimbia, ndo moja kwa moja ndo ikawa usafiri. Washukuru Mungu kwa sababu nilifika hapo na nilikuwa na taarifa na hilo tukio. Kwa nataka niseme haya, mfungwa lazima tu atakuwa mchafu. Unahamishwa, unatekwa hapa Katoro, unapelekwa Simiyu, ila hapa wanaendelea kukuona. Unatekwa hapa unapelekwa Mbeya, ila hapa wataendelea kukuona.
Unatekwa hapa unapelekwa Shinyanga, unatekwa hapa unapelekwa hata Mbeya, unatekwa hapa unapelekwa Sumbawanga. Lakini hapa tunaendelea kukuona upo, lakini haupo. Kwenye ulimwengu wa roho kuna miji isiyoonekana. Wanaishi wafu na walio hai. Wanaishi waliokufa huku, ila huko wanaishi, lakini kuna wanaoishi huku na huko wapo. Hili jambo ni zito sana. Hivi inawezekanaje? Inawezekana tu, sababu ni mambo ya kiroho. Siku moja Samueli alipandishwa kutoka kwenye hiyo miji, sababu zamani kulikuwaga hakuna kutenganishwa, wote walikuwa wanashuka. Sasa katika kushuka kule, siku moja Samueli akapandishwa. Anakuja anamwambia, mbona unanitaabisha? Anasema, nimekuita hapa unitabirie, uniambie, wakati Sauli ameachwa. Huo ni mfano wa kwamba wafu wanaishi. Huko alikufa, lakini akapandishwa sehemu, akaja akaongea na akamwambia kabisa Sauli, yaani wewe leo hii tutakuwa pamoja na wewe sehemu. Hata Yesu msalabani aliwahi kumwambia yule jamaa mmoja, nitakuwa pamoja na wewe peponi, ila mwili uko pale. Sasa huo mwili ukiwa pale, shetani anaweza akawekamo kitu kingine kwenye mwili, ukaendelea kuonekana ni mwili wa Mwajuma, lakini Mwajuma hayupo. Kwa hiyo kuna watu walishakufa zamani ila wanaishi. Yaani mtu ulishakufa ila watu wanakuona na wewe unafikiri upo, lakini kumbe ulishakufa. Ila kwenye mwili wako kuna kitu kingine, kuna nafsi nyingine, kuna roho nyingine. Haya mambo ni makubwa sana. Lakini yote katika yote tunaona Yesu anazungumza, nami nitawarudisha